Lakini tukio lilomfanya yule kaka mpaka akaja kutafuta pesa ni siku moja tu alivyokuja kupoteza mtoto wake mpendwa kwa kukosa tiba shilingi 12,000 hospitalini. Ungekuja hata na 8,000, 7,000, hiyo nyingine unakuja na 1,000. Kaka umeagizwa tena, naomba usiniharibie siku kabisa. Asubuhi asubuhi unakuja eti mimi nikupe dawa za 12,000 unanipa 1,000. Wewe vipi bwana? Kaka tu kiukweli aliondoka kwa majonzi, akarudi mpaka nyumbani kwake. Mke wangu, tumekosa tiba, tufanyeje? Kama itawezekana basi naomba uchukue mwarobaini mtoto umchemshie anywe. Mme wangu mtoto mdogo, mme wangu mtoto wa miaka 4 tunamchemshia mwarobaini, wakati imegundulika tatizo lake kwamba malaria ni kali. Mke wangu nitafanya nini? Tokea mtoto haumwe sijapata kibarua chochote. Kiukweli yule dada alikuwa analia kwa uchungu kwamba mimi umaskini wangu nakuja nampoteza mtoto. Mwanangu nisamee, nilikuwa sina jinsi. Mwanangu analia mpaka anavurugwa. Dada watu analia, anapoteza mpaka fahamu. Yule baba aliumia kwenye moyo wake, nimempoteza mwanangu kisa 12,000. Leo imemuuma sana kiukweli. Basi baada ya kumstiri yule kiumbe, yule kaka alifikia hatua akasema, Mungu, kama ulishindwa mimi kunisaidia na umaskini wangu mpaka ikafika hatua mtoto wangu kamchukua, Mungu sitapita kwenye njia zako. Kaka, ni historia ambayo inaumiza, nikisimulia natamani nilie.
Katika utafutaji wa maisha kuna mambo mengi sana ya kutisha, mpaka mtu anafanikiwa hawezi kujua alipitia wapi, alienda sehemu gani akapata utajiri, alifanya kitu gani akapata utajiri. Na ndio maana anakuambia kwamba maisha ya mtu kwenye kipato ni fumbo, hakuna mtu ambaye anajua. Sasa leo tuko na stori ambayo inahuzunisha sana. Mtu ambaye aliweza kutafuta utajiri kwa masharti, akapewa nyoka, mambo akawa mengi, baadaye akapewa masharti ya kuweza kuua mke wake, lakini baadaye akashindwa yote ya masharti hadi kupelekea kifo. Ni sababu zipi ambazo zilimpelekea kwenda kutafuta huo utajiri? Alipitia changamoto gani? Sasa leo tupo tunalizungumza hili. Hili liwe pia kama funzo kwa wewe kijana ambaye umekuwa ukitamani maisha ya watu wengine, lakini pia hujui haya maisha watu wanayapata wapi, ni sehemu gani ambazo wanapitia. Pengine hii itakufunza kabisa uweze kuamini katika kile kidogo ambacho unapata na kile kidogo ambacho unakitafuta Mungu amekujalia, basi usitamani vikubwa vya watu ambao huwajui walivipata wapi. Bidada, habari yako?
Safi bwana, niambie mama, habari yako bwana. Bidada vipi bwana, wakati mimi nakusahau kuna vuta sigara kali?
Wewe ni mshangazi, sio mama, mshangazi, habari yako?
Safi tu, ukinipa hata cheo hicho pambe tu vinaendana na mwili wangu. Mashangazi wote wanamiliki minyama. Kwa kama unajijua wewe mwembamba hufai kuitwa mshangazi.
Nyama.
Kwa hiyo limenifaa kabisa.
Na sifa za mshangazi wanasema ni tatu. Kwa maana kwamba titi, tumbo. Wewe hizo tatu zote unazimiliki,
Sio lazima niwe nazo, nikiwa na ti mbili tu inatosha kuitwa mshangazi.
ambalo ni
Tumbo na titi.
ti moja unakosa.
Hayo mambo mengine tumwachie kazi ya Mungu, uumbaji wake.
Okay.
Alichoniumba nashukuru, mashallah, kidogo natikisa mjini. Alafu wazee wanakuambiaje, waangalie makalio, wanaangalia nyota. Je, umeoga? Umetakata? Sijui umenielewa. Unaweza ukawa na hivyo hizo ti zote tatu ukakamilisha, alafu bado mwili wako una zohari. Hukuoga wewe, hukuoshwa kwenu. Kwa hiyo yani mambo tu akakwendea mlaba. Kwa hiyo tunasema umetakata, umeoga, umekuiva.
Na pengine wanakuambia kwamba ukienda kwa mganga, mganga wako ni kabila gani? Kwa sababu sasa ukienda kwa mganga Muha, maisha yako pia yatakuwa ni mabishi sana, kwa sababu wao ni wabishi sana.
Inategemea na mganga wako. Kila mtu anadondoka sehemu yake ambayo anajua hii inanifaa. Sijui umenielewa. Lakini kwa kawaida kwa sisi watu wa Morogoro unaweza ukaenda kwa mganga wako Morogoro, au kama Mkwele unaweza ukaenda Ukweleni. Inategemea, je, mganga wako fundi? Kila baada ya masaa mawili anakuombea dua. Basi ukiwa na mganga fundi pambe kabisa.
Uchawi kwako wewe ni jambo la kawaida, ni kama tu kuchota maji kwenye mtungi na kuyadumbukiza kinywani.
Yaani uchawi kwangu sasa kama kuweka sukari kwenye nani, kwenye chai. Yaani unachota sukari unaweka kwenye chai unakunywa. Kutokana na maisha yetu ya Uswahilini bila kutumia chale kidogo utoboi. Kutokana huko ukinunua TV tu nchi 12. Asubuhi ukiamka una kichomi. Kwa wanavyotaka na sisi tunataka. Sijui umenielewa?
Mwanamke mrembo lakini ana chale nyingi.
Usiogope, zipo za kifuani, za mabegani, kila sehemu ya mwili. Kutokana hata wazee wetu wanapotuambia nendeni mjini mkatafute maisha, wanajua kabisa hili jiji lina mambo mengi. Hili jiji tunakutana na makabila tofauti. Kuna wacha Mungu, kuna wale wanaruka usiku, yani kuna mambo vurugu. Ndio maana unaambiwa dunia uwanja mbovu. Sijui umenielewa, dunia uwanja mchafu. Kwa hiyo usiseme mimi namtegemea Mungu kwa kila kitu, na hata tunapoenda kwa wataalamu tunamuomba Mungu. Mungu anakuambia jilinde na mimi nikulinde. Sijui umenifahamu mpaka hapo. Kwa hiyo yalabi nafsi yangu, huwezi ukasema kwamba mimi namtegemea Mungu, wachawi wamewekwa kwa kazi gani? Kwa hiyo lazima kwanza tujizititi miili yetu, na ndio maana utakuta kila mwezi wa 12 kila kabila linarudi kwao. Wewe ulifikiri tu wanaenda kusalimia kule kuchinja mbuzi wale? Wenye dii mbili hamwezi kuelewa, ila wenye dii tatu nne tunaelewa. Kwa hiyo kila mtu lazima aende kwake akapikwe apikikwe. Lakini kama unajifanya chizi maarifa kwamba umevurugwa unamtegemea Mungu, wewe kila siku maisha yako yatabaki nyuma hapo hapo, mkataa kwa mtumwa.
Hebu twende kwenye kisa ambacho kimetufanya tukutane hapa. Ilikuwa vipi huyu mtu akamiliki pesa za kishetani, pesa za majoka? Ilikuweje hadi ikapelekea kifo baada ya mke wake kugundua kwamba yeye ndio alitakiwa kutolewa kafara?
Sikia nikwambie kakaangu, sawa eh? Kila mtu anapita njia yake. Kila mtu njia yake anayoiona sahihi anapita. Na ndio maana mimi mtu anachukua maamuzi siwezi kumlaumu kusema kwa nini alifanya hivi. Uweze ukajua changamoto gani ambazo amepitia mpaka kufikia hivyo. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo mimi kiukweli nianze kisa changu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mkaka ambaye ameishi maisha ya kijijini. Kuishi maisha ya kijijini, kila analoshika alishikiki. Kila anachofanya hakifanyiki. Ujue kakangu, hamna kitu kibaya kwenye maisha kama unaandama na mikosi na nuksi na mabalaa. Sijui umenielewa? Kila wewe unachofanya kwenye maisha yako hakifanyiki. Unaweza ukamiliki 500,000 lakini mpaka asubuhi hakuna. Madeni yamekuandama. Unalima wewe mpaka shamba lenyewe linakusaliti. Sijui umenifahamu? Wewe ushawahi kuona shamba linakusaliti? Yaani nafikia hatua ile mikosi yako mpaka hata ukipanda mavuno, mavuno yanakataa. Yule kaka kweli akapitia ile changamoto, anajituma kwa nguvu zote. Inafikia hatua anasema, Mungu, mbona mimi napambana? Wapi ninapofeli? Mbona mwingine tu utakuta dakika mbili tukafanya jambo utasikia ana kiwanja bwana. Kafanya kitu kidogo, amejenga vyumba viwili. Lakini Mungu, mimi nafanya kazi, sikatai kazi. Hivi unaelewa kwamba kuna mwanaume nafikia hatua kazi yote unampa mbele yake anafanya? Kweli yule kaka alikuwa anafanya. Analima shambani kwake, analima vibarua. Inafikia hatua sijui kubeba nini anabeba. Yaani ni kazi ambayo nakuja mbele yake yeye alikuwa hataki kuiacha katika harakati ya kujipatia riziki. Lakini tukio lilomfanya yule kaka mpaka akaja kutafuta pesa ni siku moja tu, alivyokuja kupoteza mtoto wake mpendwa kwa kukosa tiba shilingi 12,000 hospitalini. Anaenda pale yule kaka, mtoto usiku homa inachemkwa, mtoto anapewa panado. Kesho yake mtoto anacheza kidogo anapewa panado, kumbe ile homa inazidi kutafuna ndani kwa ndani. Kaka yule pale ameenda hospitali, hospitali zetu hizi za serikali ambao unaambiwa matibabu bure, lakini dawa kanunue nje. Kweli yule kaka kufika mpaka pale, akafika pale hospitali, kufika hospitali anaambiwa ja, huyu hapa ana malaria, lakini sisi hapa dukani dawa zimeisha. Kwa cha msingi kanunue nje. Kaka tu sasa anajifikiria, hapa namiliki shilingi 1000 tu. Leo naambiwa niende nikanunue dawa nje, inakuwaje? Kweli alichofanya kaka tu akaenda mpaka duka la madawa, akaandikiwa dawa si chini ya 3. Si unajua tena mambo ya watoto wadogo. Kufika pale yule dada akasema, je, hizi dawa zinagharimu 12,000 kaka. Yule kaka anaambia, je dada, kwa hisani yako hapa mimi namiliki shilingi 1000 tu. Kama namiliki shilingi 1000, naomba pokea hii hapa 1000 nilokuwa nayo. Nitapambana dadangu, kesho au kesho kutwa mimi nitamalizia hiyo 11,000 iliyobaki. Yule dada duka la madawa anasema, wewe kaka umetumwa, umeagizwa. Hivi inakuwaje mimi nakaa hapa na wewe unajua ile duka nimelipata vipi? Yaani ni bora ungekuja hata na 8,000, 7,000. Hiyo nyingine unakuja na 1000 kaka umeagizwa tena, naomba usiniharibie siku kabisa. Asubuhi asubuhi unakuja eti mimi nikupe dawa za 12,000 unanipa 1000. Wewe vipi bwana? Kaka tu kiukweli aliondoka kwa majonzi, akarudi mpaka nyumbani kwake. Mke wangu, tumekosa tiba, tufanyeje? Kama itawezekana basi naomba Uchukue mwarobaini mtoto umchemshie anywe. Mume wangu mtoto mdogo, mume wangu mtoto wa miaka 4 tunamchemshia mwarobaini, wakati imegundulika tatizo lake kwamba malaria ni kali. Mke wangu nitafanya nini? Tokea mtoto haumwe sijapata kibarua chochote.
Kipindi hicho hayo mambo yanamtokea, alikuwa na watoto wangapi pengine?
Alikuwa na watoto 4. Umeona?
Na huyu ambaye alikuwa anaumwa ilikuwa ni
Ndo alikuwa mdogo. Yule alikuwa anaumwa ndo alikuwa mdogo, mtoto wa miaka 4. Umeona? Mke wake akambaje sawa. Basi mwanamke imefikia hatua anachuma mwarobaini, anamchemshia mtoto anakunywa, lakini mtoto siku unavyozidi anazidi kulegea kutokana na malaria unavyojua. Mwisho wa siku mtoto anatapika, akaja akafungulia kualisha. Basi baba katika harakati siku hiyo akapata kijibarua, akaambia mke wake, mimi naenda kufanya kazi ili mradi tukamnunulie mtoto dawa. Muda huo huku mke wake bado anaendelea kumpa nini mwarobaini. Na hisi watazamaji wengi watajua mwarobaini ni nini. Basi kilichofuata pale mwanamke akaambiaje mtoto, yani leo hata kuongea ongei mume wangu. Kwa hiyo kama itawezekana ni bora tu ungepumzika tumwangalie. Akasema sasa mke wangu, hata nikisema nipumzike ni sasa na bure, mtoto anahitaji huduma. Kwa hiyo ni bora nini niende nikafanya kazi nirudi na kitu chochote tupate kumnunulia mtoto dawa. Akasema sawa. Basi nenda mume wangu. Yule baba anaondoka kufanya kazi, yani hata kazi hajaifanya. Kuna mtu, unajua maisha ya kijijini, umeona simu hana. Na apokuwa anafanya kazi sio mbali sana, ni saidi ya fundi. Umeona basi mtu kidogo anamfuata kwa sauti. Ah, kuna shida nyumbani. Ah, shida nini? Ah, twende bwana, mtoto kazidiwa. Umeona baba kamfuata mwanaume mwenzie. Sasa yule baba kwa haraka haraka akajua mwanangu nimemwacha hali sio serious vipi. Kufika pale anakuta mke wake analia. Washapoteza mtoto. Kiukweli yule dada alikuwa analia kwa uchungu kwamba mimi umaskini wangu nakuja nampoteza mtoto. Mwanangu nisamee, nilikuwa sina jinsi. Mwanangu analia mpaka anavurugwa. Dada watu analia, anapoteza mpaka fahamu. Yule baba aliumia kwenye moyo wake, nimempoteza mwanangu kisa 12,000. Leo imemuuma sana kiukweli. Basi baada ya kumstiri yule kiumbe, yule kaka alifikia hatua akasema, Mungu, kama ulishindwa mimi kunisaidia na umaskini wangu mpaka ikafikia hatua mtoto wangu kamchukua, Mungu, sitapita kwenye njia zako. Kaka, ni historia ambayo inaumiza, nikisimulia natamani nilie. Akasema, Mungu, sitapita kwenye njia yako hata kidogo. Nilijaribu kufanya kazi kwa nguvu, nilijaribu kufanya kazi kwa kila aina, nilijaribu nisikukosee Mungu, lakini nitakachoenda kufanya Mungu, njia nitakayopita usije ukanihukumu kwa chochote. Kweli yule kaka akaanza kutafuta. Kuna baba mmoja akawa ana duka pale kijijini,
alianza kutafuta nini sasa? Kwa sababu siku zote ipo kuna utafutaji. Baada ya kufa mke wake, unasema alianza kutafuta. Alianza kutafuta kitu gani?
Ndo nakuja sasa. Yule baba sasa akakaa akaanza kutafuta watu ambao wanatoa utajiri, lakini muda huo akawaza nitampata wapi? Kaona hapana, mimi nitakaa karibu na watu walofanikiwa. Sawa, japo walofanikiwa kawaida kuambia wenzao njia walizopita inakuwaga ni ngumu sana, lakini mimi nitajaribu. Unaambiwa ukikaa na mtu ananukia na mimi nitanukia. Basi yule kaka anafanya kazi zake, muda ukifika anaenda kwenye nani. Sasa kuna baba mmoja alikuwa anampenda sana kwa ajili ya kumbebea mizigo ya dukani. Kwa kiukweli yule baba akamfuata yule bosi akamwambiaje, bosi, mimi nina shida naye tuongee kitu. Akamwambia, shida gani tena kijana? Akamwambiaje, mimi nina shida. Akasema, basi hapa dukani sio mali yake, ila nitakustua tukae sehemu kama una shida. Kiukweli yule bosi alikuwa mtu wa watu, japo na pesa zake, lakini alikuwa haonyeshi dharau. Akamwambiaje sawa. Basi avomaliza kazi zake akamstua, haya kijana, tukae sehemu. Kweli wakakaa pale, wakaagiza soda zao, wakawa wanakunywa. Kutokana na yule bosi alikuwa atumii kinywaji kilevi. Akamwambiaje, akamwambia, akamhadisia, akamwambiaje, mimi nimezika mwanangu. Akasema naelewa, pole sana, lakini tatizo mpaka linatokea, mimi nilikuwa sipo, nimesafiri. Kisa nini? Akamwambiaje bwana, 1 2 3, akamhadisia ile fomu la mtoto anaumwa mpaka inatokea kukosa matibabu. Yule bosi akatoa chozi.
Na alikosa matibabu ya kumtibu mwanae, pengine labda matibabu yalikuwa ni yanagharimu kiasi gani ambacho kilimfanya akose hiyo pesa kuweza kumtibia mwanae.
Nilisema tokea awali kwamba ni 12,000 tu ya dawa.
12,000 ya dawa ilimshinda mwanaume.
Ehe, umeona? Basi inabidi yule kaka amhadisie yule bosi, akamhadisia mtoto alivyoumwa mpaka alivyokosa hela hiyo 12,000 ya dawa. Yule baba alitoa mchozi, akaambia, ninavyokuambia kifo cha mwanangu inawezekana mimi ndo nimesababisha kwa hatua moja au nyingine. Leo inaniuma sana. Yule baba akamwambia, sikia nikwambie, kila kitu ni hatima, sawa? Kwa hiyo usijilaumu sana, hukuwa nayo, ungekuwa nayo ungemwokoa mwanao. Na vile vile sikujua ungekuwa maskini, pengine una mawasiliano, ungenicheki mimi, ningekwambia uende dukani ukatoe. Pale vijana dukani hawaruhusiwi kutoa hata shilingi 200 mpaka mimi niizinishe. Ila yote kwa yote tuseme tu pole na tumwachie Mungu kwa kila kitu. Yule bosi anamfariji yule maskini. Akaambia sawa, lakini ndugu yangu, kwa hali iliyotokea na huu ufukara wangu kunapoelekea nitakuja kupoteza watoto wote au nitakuja kupoteza hata mke wangu kutokana na umaskini bado nao. Je, kesho ameumwa mwingine nikakosa tiba? Akaambia pointi nini? Akaambia pointi kaka, je, hamna mtaalamu mzuri mzuri ambao unamjua?
Kwa nini huyo jamaa alienda kumtafuta bosi wake labda kumuuliza kwamba hakuna mtaalamu mzuri mzuri? Kuna namna yote alihisi kwamba bosi wake ana mali za kishirikina?
Mimi naye hatujui, lakini tusikilize mkasa mpaka mwisho. Umeona? Basi kilichofuata pale akamwambiaje? Hamna mtaalamu ambaye unamjua? Akaambiaje, asa mdogo wangu umedondokea huko? Akaambia mimi niko tayari, namaanisha hivyo, kama kuna mtu namjua ndugu yangu nipeleke. Mimi nimechoka umaskini, nimeuchoka, sina amani, nikifikiria kifo cha mwanangu mimi nachanganyikiwa. Akasemaje, unafikiri kuna wataalamu bwana wa kweli bwana eh? Amna mtaalamu, ni bidii tu ya kufanya kazi. Akaambiaje, sio kweli, mimi nafanya kazi zote bro, eh? Na nikikuangalia wewe kutokana na watu kwenye maisha pale kijijini, ujue watu wanajuana. Umeona? Akaambia bro, hata wewe ndugu yangu, sio kusema kwamba umesoma unafanya kazi ofisini. Kumbuka hata shule mwenzangu ulinipita madarasa kadhaa, lakini tulisoma shule moja. Lakini mwenzangu umefanikiwa kwa namna moja nyingine. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, kama kuna njia ambayo umepita, naomba nipo chini ya miguu yako nisaidie. Mimi nimechoka, umaskini haumpendezi mtu. Nimepoteza mtoto, nitakuja kupoteza mke wangu, nitakuja kupoteza mtoto mwingine. Kama endapo nimepoteza mtoto wangu kwa shilingi 12,000 tu, je, limetokea tatizo kubwa, mke wangu akaumwa lina gharimu 50,000 au laki, si nitamzika mke wangu mazali nampenda? Yule kaka kiukweli akacheka akamwambia, hiyo ni imani tu, hamna pesa, hamna pesa ya masharti, pesa ni kujituma na kumtegemea Mungu. Kweli yule tajiri kwa haraka haraka hakuweza kumfafanulia mwenzie kitu chochote. Basi yule kaka kiukweli alipoteza tumaini, alitegemea pengine yeye mtu kidogo anaelewana, angeweza kumuibua hata siri moja au mbili. Basi kweli yule kaka akaendelea na maisha yake, yule bosi akawa anamfuatilia, akawa anamfuatilia. Siku akamwambia kijana mmoja, da, huyu jamaa amepoteza mtoto tu mwezi uliopita, changamoto nini? Yule jamaa akasema, da, huyu jamaa anajituma sana, lakini ndo hivyo maskini, kila anachoshika kishikiki, ana maisha magumu, hao wenzio inafikia hatua anashinda na njaa, yani wanafunga, hawana kwa lazima, hawana Ramadhani, wanaweza wakakaa na njaa kutwa nzima, wakapata riziki usiku tu, na sio kusema kwamba ile riziki unajua wewe sijui nyama nini, wakipata hata matembele, mchicha na ugali wanashukuru Mungu. Yule tajiri aliumia sana kwenye moyo wake. Basi mwisho wa siku akasemaje, basi mkimpata, maana si unajua bosi ana simu yule ana. Akasema mkimpata basi naomba niongee naye, mwambieni namhitaji. Kweli yule kijana alipomwona yule kaka akamwambia, bwana fulani anakuhitaji, hatuwezi tukadadavua majina. Akasema sawa.
Kwa nini unaogopa kutaja majina?
Hatuwezi kutokana ambacho hujajua. Mimi sio kusema ninavyoongea hivi ninatunga, ni historia ambazo zipo. Sawa. Kwa hiyo kama unapewa chance ya kumuongelea mtu historia yake, hairuhusiwi mtu utaje majina kwenye media. Sawa, lengo la kufikisha ujumbe, watu wanataka wajifunze kitu fulani.
Tuendelee.
Sawa eh? Basi yule kaka mwisho wa siku akaenda kwa yule bosi akamwambia, nisubiri hapo dakika mbili. Kweli kumsubiri dakika mbili, akaingia kwenye gari wakatoka kidogo pembeni na pale kijijini. Akamwambia, sasa mdogo wangu, Nilichunguza kwa muda mrefu na uliniambia kuhusu matatizo aliyokupata. Kwanza pole. Lakini vile vile ulisema unahitaji mtu. Lakini kijana, hizi usikie nikwambie, mimi nilivyo spendi njia nilopita mwenzangu apite. Kutokana nyinyi mkishajipata mtakuwa na jeuri, tutatangaziana mambo yetu. Ndio maana hata siku moja sisi tulofanikiwa, hata mtu aje atupe milioni 10, sisi huwa hatutoi siri. Kutokana tunakula kiapo kabisa. Hatutoi siri kwa ajili gani? Sio kusema kwamba mtaalamu anakuambia kwamba usimpeleke mwenzio akafanikiwe. Ila sisi tunaogopa kutoa siri kutokana na nyinyi mtakao kuja kujipata, baadaye nyinyi ndo mtaanza kututangazia mbovu kwamba nilifanikiwa kwa ajili ya yule au hivi na hivi, kutokana siku zote ng'ombe mafahali wawili wakai zizi moja. Basi mwisho wa siku akasema hamna shida, mimi bro nipo kwa lolote, nipo tayari, na vile vile kama umenisaidia mimi ni nani nipinge mpaka mimi nije nitoe siri? Akasemaje basi hamna shida. Akasema mimi kuna mtaalamu yupo kijiji chetu hapa hapa amenisaidia, mtaalamu fulani. Akasema mimi yule mzee tu namuonaga hivi na hivi. Akaambia sasa wewe unamuonaga, mimi ndo amenitoa sehemu nilipokaa. Mimi mpaka leo naamua kukwambia hivi kwa maana njia wewe ulopitia mimi nilipitia. Umaskini unanuka, umaskini haumpendezi mtu. Kwa hiyo kwa kuwa nimeguswa na mpaka nakwambia hivi kwa ajili ya kifo cha mtoto wako, kupoteza mtoto kwa shilingi 12,000. Kwa hiyo sasa basi hamna shida, jipange, mimi nitakupeleka. Akasema je, nashukuru, au mimi niende peke yangu? Akamwambia je, sawa, wewe utaenda peke yako. Akikwambia kuna kafara za mnyama, akikwambia kuna kitu chochote cha kufanya, je, unamiliki hata mia hapo ulipo? Akasema nashukuru bro, sawa, hapo nimekuelewa. Akamwambia sawa, jiandae kesho nikupeleke. Kule umefika mpaka kesho imefika, wakachukuzana mpaka pale. Akaambia mzee, bwana, katika harakati yote ndugu yangu huyu hapa, na yeye anahitaji utajiri kama wa kwangu. Umeona, ndugu yangu ana changamoto, amepitia changamoto na amepoteza mtoto wake kisa 12,000 ya dawa. Da, yule mganga akasikitika, akaumia sana, akasema da, wewe ni mtu mwema, cha kwanza umemtoa mwenzio namna moja mpaka kuja hapa, hamna shida. Basi wakafanya pale makafara ya kufanya, umeona, yule mkaka akapewa nyoka. Akasema huyu
Hivi alipewa nyoka. Hiyo nyoka alipewa kabisa nyoka, ama kuna kitu alipewa ili akachanganya sehemu fulani ndio itokee nyoka, ama aliondoka kwa mganga na nyoka kabisa? Na kama aliondoka nayo ilikuwa katika ukubwa wa namna gani na alibeba vipi?
yule pale alipewa dawa, akasemaje utaweka sehemu fulani, sawa, iko chumba ambacho haingii mtu, sijui umenielewa. Lakini unapofika pale mimi nitakuelekeza jinsi ya kufanya na utakuta kiumbe chochote, usije ukashtuka. Umeona? Lakini iko kiumbe utakachokikuta wewe kitatumika kama wewe ndio mwili wako. Sawa, itatumika kama wewe ni mwili wako. Basi akaambia hamna shida. Kweli akafika yule kaka akafanya cha kufanya, lakini kumbuka muda huo hakumshirikisha mke wake. Umeona? Hakumshirikisha mke wake. Basi ile hali alivyofanya lile jambo ikaenda, haijapita wiki mbili yule kaka akaanza,
Usiende mbele sana, mtazamaji anataka kuelewa. Alipewa nyoka. Unafahamu kwa mganga kuna masharti. Hebu tuambie ni masharti gani ambayo alipewa aliondoka nayo? Sababu huwezi ukapewa tu nyoka, kuna utaratibu wa kuishi na nyoka. Nini masharti kama ilikuwa vipi? Yani masharti aliyopewa pale yalikuwa ni yapi, ili mtazamaji awe na content ya kila kitu ambacho anakisikiliza.
Mimi nakuja huko huko, tunaenda mdogo mdogo, sawa, tunaenda mdogo mdogo. Yule kaka baada ya kutoka kwa mtaalamu akakabidhiwa dawa, kutokana wewe from nowhere huwezi ukapewa kwamba kiumbe hicho kibebe, sawa. Yeye tu akaambiwaje, kuna kitu utafanya hivi hivi na hivi, chumba kiandae kisafi, umeona, saa 6 usiku ingia, lakini ukiwa msafi. Lakini unapofika pale utakachokikuta nacho, sawa, wewe usipige kelele, usijisikie vibaya, kisha naomba urudi, sio, umenielewa? Basi kweli yule kaka akafanya kama vile alivyoambiwa, na katika kuingia ndani akakuta nyoka. Kiukweli anakuambia alihofia sana, lakini mwisho wa siku inabidi afunge safari mpaka kwa mzee. Bwana mzee, kweli mimi nimeenda nimekuta nyoka. Akasema safi, wewe na nyoka mna jamii moja, yani inamaanisha hapo nyinyi, wewe mwili wako kwa kazi nilofanya mnategemeana.
Yule kiumbe akiguswa, wewe maisha yako tena hakuna. Kwa hiyo naomba umlinde. Sawa, wewe hapo unatembea unajiona upo sawa, lakini kivuli chako kikubwa amebeba yule nyoka. Wewe kila unalofanya linafanyika, lakini asijaribu kuguswa. Akiguswa ndo umeguswa wewe maisha yako. Akasema nashukuru mzee. Akasema sawa, lengo la kukwambia wewe ndio unapokiona urudi, ili mradi hapa sasa, kwa kuwa umemuona, tunaanza masharti yake. Sharti la kwanza, haitakiwi kitu chochote chenye damu nyumbani kwako. Akasema sasa mzee, kama ina maana nimetoka buchani huko damu ina nyama. Akasema ikiwezekana hiyo shokoko. Yaani haitakiwi damu. Kitu cha pili, mke wako akiwa kwenye muda wake mle ndani, yaani uhakikishe kwamba huyo mwanamke ujue kwamba wapi unampeleka, asiwe kwenye usiku zake. Yaani sijui nimeeleweka hapo, akiwa asiwe kwenye enzi.
Hapo umeeleweka.
Kwa hiyo inabidi uwe makini. Akamaje sasa mzee, mbona sharti gumu?
Hata ikitokea mtu anakata mboga akijikata tu pale kidogo damu ikivuja, tatizo hilo.
Haitakiwi. Akasema sasa mzee, ili sharti gumu, ina maana mimi nitajuaje kama mke wangu yupo kwenye muda wake? Na wamama siku zote mambo yao ni siri. Akaambia sawa, hiyo umeongea la maana. Sasa basi nataka ufanye kitu kimoja. Najua ndani ya wiki mbili, naomba akamwambia mke wako huu ni mwenzi sasa. Je, ameingia kwenye muda wake hajaingia? Akasema mke wangu sawa, ametoka tu babu kuingia, hata kwako bado sijaja. Akasema sawa, kina mama wanaingia siku zao si kila mwezi yeye. Ina maana mke wako ataingia mwezi ujao. Sasa basi akiingia mwezi ujao, wewe kabla ya mwezi ujao tayari utakuwa na pesa. Kama utakuwa na pesa, fungua hata duka. Sawa, eh? Fungua hata duka. Alafu yule mjomba mweke dukani. Akasemaje sasa? Kama umesema dukani, nifungue duka, pia kutakuwa na vijana. Je, nitafanyaje? Mzee akasemaje sasa, sikia nikwambie. Hapa yote ngumu, hapa cha msingi mimi mkeo namfunga asiwe kabisa kwenye siku zake. Alafu kwa kuwa watoto wa kiume, ila mawili uwe makini mtoto asijikate. Kama atajikata ajikate huko, kacheza michezo yake, yani asiingie ndani, tuseme damu zinachuruzika. Kwa hiyo baba, kuwa makini, sharti hilo ni kubwa vibaya. Wala wewe mwenyewe katika harakati zako umejikata huko nje, hakikisha kidonda kabisa hakina ushirikiano wa damu yoyote, ndio uingie ndani. Akasema mbona ile sharti zito? Akaambia ndo hivyo. Na kingine baba, usinywe pombe, usichepuke ovyo. Kama una mke wako, dili na mke wako. Vile vile usivute bangi, usitumie madawa ya kulevya. Hivyo vitu ninavyokutajia ni hatari kwa utajiri wako. Akaambia sawa. Basi maisha akaenda, kaka watu akamiliki pesa, kaka watu akafungua mabiashara mbalimbali, kaka watu akamiliki miziki, yani miziki ambayo wamama wasiji vigodoro nini unakodi kwake.
Na huo utajiri unasema ulikuwa unatokana na nyoka. Labda unaweza ukatudadavulia kidogo, huyo nyoka alikuwa analishwa nini? Kwa sababu ni kiumbe na mazingira ya kutunzwa labda ilikuwa ni ndani, alikuwa anatunzwa vipi ndani ya nyumba ilikuwaje, ili mtazamaji aelewe zaidi.
Nyoka alikuwa anapelekewa unga na maziwa. Sawa. Kwa ina maana yeye alikuwa anaingia peke yake kwa siri bila mke wake kujua. Nakumbuka nilishaongea tokea awali mke wake alikuwa hajamshirikisha. Kwa hiyo pesa ikaendelea, maisha yakawa mazuri, kaka tu akajenga jumba kubwa, si umeelewa, akamiliki na gari. Sasa swala likaja, mwanamke anashangaa, mume wangu kanyanyuka ghafla, shida nini? Hapo mwanamke ndo alipoanza kujiuliza. Akatafakari, lakini yote kwa yote mwanamke akapatwa wasiwasi na kigugumizi kwamba mume wake tokea hamiliki pesa, yeye hakuingia mwezini tena. Akawa yule dada anakusanya matukio. Swala lingine linakuja, kwa nini mume wangu hii nyumba Vyumba vyote tunaingia. Kwa nini leo chumba kimoja niweke limiti? Na kwa nini mume wangu anapotoka kazini anabeba kifurushi na chupa anaingia mle ndani? Umeona kashisha ilipokuja hapo?
Amlizikage nyinyi wanawake.
Ehe, lazima tuchunguze. Akaona hapa sio kweli. Mimi bado binti mdogo, ina maana siku ziishie hivi ghafla ghafla inakuwaje? Achofanya yule binti akamtafuta mama ambaye mtu mzima, inabidi amwambie mama, samahani, mimi sasa hivi nina miaka kama 38, japo nimewahi kuzaa haraka haraka, lakini siku zangu zimekata, sasa hivi nina miezi 3, sipo kwenye muda wangu. Yule mama akamwambia, hayo ni maajabu mwanangu. Siku zinakoma kwa mtoto wa kike ambaye ukifika na umri aiza miaka 50 na kuendelea. Sawa, inategemea na mwili wa mtu. Au haiza inaweza ikawa 49, lakini asilimia nyingi 50 kuendelea juu. Siku zinakuwa zimekwisha. Ukishafika kwenye hali ya uzee, zile siku tena zinakuwa hakuna. Lakini we binti yangu bado, je, unatumia majira? Akasema mimi situmii majira, situmii kinga yoyote unaijua wewe. Na mume wangu naonana naye vizuri tu. Mimi nikitaka kushika mimba nashika mimba, nikitaka kusema kwamba nanyonyesha natumia kalenda mamangu. Mimi situmii kusema kwamba majira, mavijiti, mavidonge. Mimi situmii kuanzia usichana wangu mpaka nimeolewa. Yule mama akasemaje? Ah, ila sishangai, maana kawaida mwingine utakuta uoni siku zako, mtu utakuta wengine wana mashetani mwilini mwa binti yangu na mashetani. Maana mashetani mengine anazuia siku, mwezi huu yaone, mwezi ujao unaiona. Akasema mama, sina mashetani hayo mimi. Tokea nimekuambia nipo Kigoli, mimi nimevunja ungo na mpaka kufika umri huu naishi na mwanaume sijawahi kusimama siku zangu hata mwezi mmoja. Kila tarehe yangu inapofika na mwezi mimi na bleed kama kawaida. Ndio maana mimi nahofia mwanangu, au pengine una mimba. Akasema mama, mpaka nakujia kwako nilishaenda hospitali nikapimwa kipimo cha kawaida cha mkojo, nikapimwa kipimo mpaka cha mwili mzima. Sina mimba, na madaktari wanaambiwa mayai yangu yanapevuka vizuri tu. Mpaka nikaamua kukwambia wewe mkubwa, naelewa mamangu nilipopitia. Akasema sawa. Basi yule dada akakosa tena kwa mama watu katika avyomuuliza pale, inabidi sasa amwambie kuna mdada mmoja anafanya biashara. Mbona yule dada ni mtundu mtundu, biashara zake anatumia kwa wataalamu. Kwa hiyo akiweka biashara chapu yeye inaisha. Tofautisha yule anaoenda kwa mtaalamu anaoga anajiwekea vidawa tu vya kawaida apate wateja, tofautisha na mume wake alipoenda kwenye utajiri mkubwa. Basi kilichofuata akaambia rafiki yake, akaambia mwenzio, mimi sijielewi, nahisi mimi nimelogwa jamani, na mume wangu anavyopenda watoto. Leo sioni siku zangu, kutokana uwezo ukapata mimba pasipokuwa na ile hali ya kutoa hedhi ndio upate mimba. Akamwambia basi hamna shida shogangu, mimi na mtaalamu mmoja hivi, kwa hiyo naomba twende. Unaona? Alimradi tukienda kule tutajua changamoto nini. Kweli kufika mpaka pale, mtaalamu akacheka sana. Akasema da, pole sana, nikupe pole mamangu. Akasema mimi tu kiuno kinaniuma, nateseka na kiuno na mgongo. Akasema jai, wewe kwenye hali ya kiroho hapo unajua tu imekuwaje vina hivi, lakini mumeo ndo amesababisha. Wewe mumeo amekufunga. Kwa zile zinapokuja ndo unasikia mgongo inauma, kiuno kinauma. Kisheria Mungu alivyoumba kila mwanamke mwezi ukifika zile azione. Kwa zinashindwa kutoka, ndo wewe unakuta kiuno nini kinakaza. Lakini mumeo mama sio mtu mzuri, kuwa makini naye sana. Na hata hizo mali anazomiliki imesababishwa na wewe mpaka imefikia hatua hata ushariti lake kubwa mpaka wewe umefungwa hivyo, ili mradi usione siku zako. Mganga akadadavua, yule dada akasema hapana, kumbe hamna shida. Mimi baba naomba unifanyie nione siku zangu na vile vile unipe na kinga. Baba akasema,
Siku kwa mwanamke ni kitu muhimu sana akiwa anapata maisha mazuri. Si maisha yalikuwa mazuri kwa mume wake, labda tukuulize wewe mwanamke. Siku ni kitu muhimu sana kwa maisha yako.
yani ambacho hujajua we kaka, yani unaongea hapa sijui unaongea kitu gani.
Kawaida, ndo maana hata Mungu ameumba wanawake na wanaume. Sawa, ndo maana hata mwanaume au mwanamke asipofanya mahusiano, asipofanya tendo la ndoa, mtu kisaikolojia, hata madaktari wanakwambia mtandao lazima usheki. Mtu nakuta akajichekesha ovyo.
Kwani ambao hawaoni siku zao hawafanyi tendo la ndoa?
Naomba unielewe. Sawa, nimekuambiaje kisheria au hata madokta nakwambia binafsi, kaka, hata wewe ukae miaka 3 bila kufanya tendo la ndoa, akili yako lazima ichanganyikiwe. Yaani utakuwa unajichekesha ovyo au aidha utakuwa na hasira. Na hata hivyo hivyo, hata sisi Mungu alivyotuumba, sawa, hakutaka kuzistopisha, ule ni uchafu, lazima utoke, ili mradi omo nini omo ini. Yaani hayo mambo ya kisayansi sasa.
Au na tunafahamu wao kusoma.
Ili mradi mzunguko kwa mtoto wa kike uende vizuri, ili mradi upate mimba. Kaka, bila kublidi huwezi ukapata mimba. Sijui mnielewa. Madaktari ambao wapo tu watacomment. Maana huyu ananichosha. Madaktari watacomment ili wafafanue huo mzunguko. Umeona? Basi yule dada akasemaje, mimi haiwezekani kutokana kisheria yule alivyomfunga, ina maana yule atablidi ndani kwa ndani bila kutoka nje. Ina maana ni hatari kwa afya yake. Umeona? Ni hatari kwa afya yake. Basi mwisho wa siku dada watu na yule mganga akamwambiaje, mama, unapokosa kuona siku zako ina maana itakutengenezea hatari, unaweza ukapata kansa, unaweza ukapata kitu chochote. Maana hizo amezizuia kisheria, mwanamke lazima amwage. Ule ni uchafu. Sasa kama uchafu umezuiliwa, damu zina nani tu ndani umo umo, ina maana unaweza ikasababishwa kansa.
Tatizo hilo.
Ni tatizo kubwa sana kisaikolojia kwa wenzetu walosoma madokta hao. Sijui umeelewa? Sio kama wewe mbumbumbu hapa unanipa maiki niangalie. Basi mwisho wa siku akaambiaje, sikia, mimi nitakupa dawa. Nikupe dawa hizi hapa, utatumia utaona siku zako. Na vile vile nitakupa na kinga. Akasema sawa. Kutokana na mume wako tayari sio mtu mzuri. Kweli mtaalamu mwisho wa siku mwanaume mdau hajui chochote kwamba mwanamke kashaenda huko upande wa pili. Achafanya yule mtaalamu kampa kinga, kampa dawa. Dada yetu anafika nyumbani tu anableed mama. Bwa mwa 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 mwa. Anaenda kwa rafiki yake, mwenzenu atapedia zikai. Na mwaga sana kama nimetoka kujifungua. Jibu la yule rafiki yake akamwambiaje, umeambiwa hiyo ni kawaida. Umeona, kutokana wewe tayari una miezi 3, huoni siku zako. Kwa hiyo ina maana wewe kuloa ni kitu cha kawaida. Ina maana kama kitu nini zimezuia, yani sasa maji umeyazuia alafu unayafungulia. Umeona? Kwa hiyo usijali rafiki yangu. Kwa kusimamia mazao yao, maana alikuwa analimisha. Analimisha mafuta ama mahindi huko kae maekali na maekali. Umeona? Basi mwisho wa siku inabidi yule kaka amwambie, bwana, mke wangu mimi naenda kusimamia watu ambao wanaivuna na pia napeleka na hela ya viroba, sawa mdogo.
Hajajua kwamba mke wake imeshaanza kunyesha.
Ehe. Basi yule kaka anaondoka tu. Huku ndo mwanamke sasa zile dawa za kunywa ndo mvua inanyesha. Kwani imechelewa? Yaani zile zinamwagika tu, anampigia simu rafiki yake anakuja pale. Anamwambia bwana, hali halisi 1 2 3. Nyoka alipotokea huko. Nyoka anatokea, unaomba anamfuata yule dada. Sijui mnielewa katika harakati ya kumzuru. Watu naomba yule dada, jamani nyoka anakimbia, unaambiwa watu kuita watu huko, unaambia kikili kikili, inabidi wamempiga yule nyoka.
Ilikuwa kusema nyoka ni ndogo. Ilikuwa ni nyoka ndogo ama ni bonge la joka?
Dude yani sijui nisemeje yani. Yani ni sio kusema kama ni mchatu, ni nyoka lakini ni mkubwa. Unajua kuna nyoka wengine ni wakubwa eh? Ehe. Basi kwa yule dada, jamani msaada wa baba amekuja, unaomba tofali, unaomba sasa watu wanashangaa. Kwa mtu mwenye akili yako unajiuliza nyoka ndani katoka wapi? Nyumba ambayo ina tiles, nyumba ambayo inawaka.
Taili za kutosha.
Umeona? Nyoka katoka tu kwenye chumba huko ambacho kinafungwa siku zote. Unaelewa? Kikili kikili. Sasa yule dada sasa kwa haraka haraka yule mganga alipoenda kumdadavulia kwamba mumeo kile chumba kuna nyoka nini nini, yetu akasema kwamba mume wako anatumia utajiri sio mzuri ndo amekufunga wewe.
Mganga naye alikuwa na nguvu ndogo.
Sijui umeelewa, alikuwa na nguvu ndogo hajaona. Yaani yeye kaona jujua kuona va ndani zaidi. Kwa hiyo yule dada alivyoona nyoka yeye akajua tu nyoka wa kawaida. Basi watu wanapiga nyoka, wamejazana pale, katika kujazana wamepiga nyoka. Kitendo cha yule nyoka kufa, mume wake kule shambani kalegea, kulegea, kapiga magoti, kalala. Baba watu akaisha.
Sijui umenielewa mpaka hapo?
Yaani hivyo uliotunyoka ile na majirani walioitwa pale, mzee pia shambani akafa.
Ehe. Kwa kipindi huku anaua, yule baba kule anaambia vijana anaishiwa nguvu. Kwa hiyo huku anaua, yule baba analegea taratibu mpaka kudondoka. Hapo hapo yule baba na umauti kumkuta na yule nyoka kule anamalizikia. Lakini muda huo kwa iko kipindi chote mwanamke hajui. Kweli wachofanya yule nyoka wavoua tayari wakachimba shimo akamfukia. Dada watu akadeki mle ndani kaeka vitu vizuri, maana tayari ilikuwa kama uwanja wa vita. Unajua harakati ya kwa kiumbe. Basi maisha yanaendelea. Haijakaa kama lisali moja, mfanyakazi wa shambani anakuja wangu wangu na pikipiki. Kutokana na tayari washajipata pikipiki kama uchafu. Umeona? Mama, mama, mzee kadondoka, mzee kadondoka ghafla. Kadondoka, imekuwaje? Ah, nani anakimbizwa hospitali? Yule mama akatoka wangu wangu. Kufika pale dokta anasema sasa mnaniletea mtu kashakufa. Yule mama alichoka, ehe.
Tayari RIP huyo.
Mama analia, mme wangu nini? Mme wangu tulikuwa maskini, leo mme wangu tunamiliki mali, watu wanatuonea wivu mme wangu, wanakuloga. Dada kashasahau kwamba alihusika mwenyewe kummaliza mme wake pasipo kujua. Basi dada tuakalia msiba, ila kwa bahati nzuri mali mpaka kesho anazo, zimeteteleka chache tu
Kwa hiyo ufukunyuku wa mke ndio ambao umemponza mume.
ndio umemponza. Kwa hiyo mimi niseme tu na wasa wanawake wote,
Tulia, kabla hatujafika kwenye kuasa, kabla hatujafika kwenye kuasa hapo. Je, baada ya kufanya kitendo mwanamke alikuja kugundua kwamba harakati zake za kwenda kwa mganga na kutoa kile kiapo ambacho mume wake alikila kule ndio kilizosababishia mume wake kufa? Alikuja kugundua
yule mama kugundua mpaka leo, sijui umenielewa, kugundua mpaka leo, lakini ukweli wote anaujua yule bosi ambaye alompeleka.
baada ya yote sasa kutokea, mume kufariki, na umeniambia kwamba mke hakuja kugundua kwamba lile kosa ambalo alilifanya ama kwenda kule kutengua kile kiapo ndio kilipelekea kifo cha mkewe. Na tunaamini kwamba pesa za masharti muhusika akiondoka na zenyewe zinapotea. Je, mwanamke alienda kwa waganga naye pia kurudi kwa mganga wake yule mara kwanza kuendelea kuzizindika zile mali?
Sio kweli, wala hakurudi kutokana, hata angerudi kwa mganga wake wa mara kwanza, yule mganga, yani sikia nikwambie kaka, nikwambie kitu kimoja. Kuna waganga wanatofautiana nguvu. Yule mganga wa mara kwanza, yani sasa kama unavyoona madokta hospitali ndogo na kubwa. Kwa hiyo akishindwa maana mtu unapelekwa Muhimbili ambao kule kuna mainjinia na madokta. Sawa sana hao wataalamu. Kuna mtaalamu mwingine ambaye anatoa tu dawa kama wewe umefungwa sijui anakufungua tu mradi upate riziki ndogo. Alafu kuna wale wataalamu ambao wanaitumia kafara ili mradi watu wapate nini? Pesa za masharti. Kwa hiyo tofautisha wataalamu wa kawaida, tofautisha na wale ambao namba zao kama hizo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ina maana yule dada, ndio maana hata yule mtaalamu kule alipoenda, yule dada hakuweza kugundua. Yaani tu alisema tu mumeo kakufunga ili mradi tu apate utajiri, lakini hakumdadavulia kwamba mumeo mle ndani sawa kuna kiumbe 1 2 3. Na hisi pengine angeambiwa hivyo, ina maana hata yasingetokea ya kutokea.
Bana, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Ili pia inaweza kuwa ni moja ya jambo ambalo pia unaweza kujifunza katika utafutaji. Unatafuta unapitia sehemu gani? Na unatakiwa kufahamu tu kwamba pesa ambazo unazitafuta katika njia ambazo sio sahihi, kuna namna ya kuweza kulipa. Kama story ya jamaa ambaye tumesikiliza hapa, alitafuta pesa kwa kutumia waganga na akapewa kiumbe, lakini hakutegemea kama mke ambaye yuko naye ndani pia atatafuta ufumbuzi wa kuweza kutegua yale maswali ambayo yalikuwa na mtatiza na ikapelekea kufa. So unapotafuta angalia unatafuta njia gani. Kupitia hili pia unaweza kujifunza. Umekuwa na mchango gani kuhusiana na kisa ambacho tumekuzungumzisha hapa? Unaweza kushuka kwenye comment section uka drop comment yako, umejifunza nini na kitu gani ambacho pia umekisikia kuhusiana na pesa za majini huko mtaani kwetu.